Sasa tumemsikia Jeff. Mzee wa Jambia yeye ana maoni gani? Mzee wa Jambia ni Wilson Oruma.
Ndio.
Wewe umeonaje? Hersi Saidi nyota kama naona ina ngari ngari, naona endorsement ya Mwakalebela hiyo. Umeisikia?
Na watu wamempokea.
Nimeiona. Nimeiona.
Wewe unasemaje? Na wewe una muendorse au endorse?
Kwanza nimsifie makamu mwenyekiti
Frederick Lugano.
Frederick Lugano,
Ndio, Wilfred Lamek Mwakalebela.
makamu mwenyekiti wa sisi Yanga Afrika.
Bana msikiliza Huruma. Ha?
Huruma leo unadhihirisha kabisa kwamba wewe ni kanda mbili.
Frederick Mwakalebela
Gongo wazi.
Huruma wewe ni gongo wazi.
mwenyekiti wa sisi Yanga Afrika.
Kanda mbili. Sawa.
Sio, unaelewa bana?
Ndio nimekusikia.
Sasa
Kwa hiyo kwanza tunakubaliana Oruma, kwanza unazungumzia nyumbani. Msiba unakuhusu.
Leo wewe maana mwanzo uliniuliza kwamba tunasafirisha tunazika.
nazungumza vitu vya ndani ya familia shehe.
Mimi nikamwambia tunasafirisha. Huu msiba unamhusu. Twende baba. Twende baba Huruma.
Nazungumza vitu vya ndani ya familia shehe.
Twende baba Huruma. Twende Huruma.
Kwa hiyo makamu mwenyekiti ametoka kuwa makamu,
Ndio. Ndio.
amesogea kuwa ni campaign manager.
Meneja. Kwa nyinyi wachambuzi wa mambo, ameporomoka au amepanda kutoka umakamu kwenda kuwa kampeni manager, kwenda kuwa mpiga debe? Amepanda, ameshuka?
Kaporomoka. Kaporomoka.
Wala Jimmy dereva kawakonda.
Kaporomoka. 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 Bana, mwanzo
Huyu kasemaje? Kumsikia nilitoka nje kidogo. Anasemaje dereva kwa nani?
Dereva kawakonda.
Bwana, achaneni maneno yenu nyinyi.
Kagaragara. Kagaragara.
Watu wana mipango nyinyi.
Hebu mpe mdake, mpe mdake.
Ngoja nimpe mdaka. Wilson Huruma, endelea bwana, mzee wa Jambia.
Sio jambo jepesi.
Ndio.
Yes, ni moyo mkuu sana kutoka kwenye kiti ambacho alikuwepo kwenda kwenye ukampeni manager kama alivyosema Mua hapa kwamba ametoka kuwa dereva ameenda kuwa conductor.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa kwenye hili la
Kondakta umemuongezea sana cheo sasa hivi. Kabla ya kondakta kuna yule anayepiga zuma chini pale, yule anayepiga afu
debe
Mpiga debe.
anaachiwa chochote yule, alafu watu wanaondoka.
debe mpige debe,
Anachukua Karume. Anaokota Karume.
Alafu
Anaokota Karume.
tumtoe kwenye conductor hapa, tumtoe hapa.
Ndio.
Alafu niweke sawa. Yule wa chini ambao unasema wewe, yani posho yake yule nauli ya kichwa kimoja.
Na yule.
Yani ile akishasema tu bwana mwenge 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 mwenge, wakati gari inaondoka kama nauli 600 anapewa 600.
Na watu wakajaa mle. Kichwa kimoja yani.
Ndo
Endelea ya endelea.
unajua bwana,
Aha.
issue ya Engineer Hersi
Ndio.
imenikumbusha zamani sana wakati niko shule. Nilikuwa na mshikaji wangu mmoja anaitwa Adamu. Adamu mama yake alikuwa ni mwalimu pale shuleni. Umeelewa? Alikuwa ni mwalimu wa hisabati.
Ndio.
Sasa kile ikifika wakati wa mitihani, kaka, sisi tulikuwa hatuna shida.
Wewe bwana wewe.
Hatuna shida.
Mwalimu wa hisabati, rafiki yenu. Yaani rafiki yenu mama yake mwalimu wa hisabati.
Adamu alikuwa anamsaidia mwalimu kutunga maswali.
Ndio,
Kwa hiyo Adamu akija, mtihani umeisha, tunaingia kwenye mtihani, sisi tuna majibu.
Anakuja kucheza na nyinyi huku. Huyu Adamu alikuwa machakaji. Adamu yule, Adamu. Huruma wala. Rafiki zako akina Adamu.
Sisi tulikuwa tunaingia kwenye pepa, mtihani umeisha.
Jambo limekamilika.
Ndio hii.
Ndio ninachokiona kwa Hersi. Anaenda kwenye pepa, majibu anayo mfukoni.
Na yeye mwenyewe yeye tunapozungumza yuko Ivory sasa hivi. Yuko Ivory.
Anaingia kwenye pepa, majibu anayo kwenye mfuko wa shati.
Kabisa.
Mtihani umeisha.
Shughuli imeisha. Na nasikia mzee Mshindo kaangalia hivi, kachungulia akasema mimi siingi.
Mtihani umeisha.
Mzee Mshindo. Ndio taarifa ninazozipata.
Hujampata?
Tumemtafuta asubuhi Mshindo, simu yenyewe kuipokea ni shida. Lakini mzee Mshindo kachungulia hivi akasema
Sasa Kite.
Watu wanaingia na majibu mfukoni? Nyie basi.
Mzee Mshindo, msije mkaenda kunidhalilisha mimi mzee wa watu.
Sasa Kite.
Mtihani umevuja.
Sasa wewe unaona kabisa makamu wako kawachawa. Wewe unafanyaje? Makamu kawachawa.
Mzee Mshindo lazima kaangalia yeye karudi nyuma mzee.
Ni mtu mzima.
Mzee Mshindo, shikamoo mzee.
Jemedari Saidi Kazumari, tunakusikiliza wewe sasa.
Ni kweli. Kwanza hicho alichokisema ndo tulikuwa tumemjibu, tulikuwa tuna discuss na maestro hapa majuzi wakati wewe umeondoka, na hata mimi nilikubali kwamba Hersi akatazwi na kitu chochote kwa maana ya katiba, sijui maestro alitaja kanuni na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Akasema hamna kanuni inamkataza wala katiba inamruhusu, hakuna shida yoyote. Lakini issue ni mambo ya utawala bora. Ukiangalia kuna sehemu yanakukataza, na haya huwa hayaandikwi, ni maadili. Kwa kimaadili unapaswa kujiuliza mara mbili mbili. Mbona kama kuna shida kwenye jambo A kwenda jambo B. Kwa hiyo mimi kwa hilo la Igangula wala sina shida nayo. Kweli ni mfanyakazi wa GSM, ni mwanachama wa Young Africa, mimi wala sina doubt juu ya hilo. Kweli ni mwanachama with no hate, no hard feeling na mtu wowote. Mimi shida yangu ni moja tu. Yes, anatokana na mfadhili. Ndiye unaweza ukasema right hand ya mfadhili, ndiye mtu ambaye mfadhili alimleta Young Africa akawa ndiyo jicho lake, ndiyo msimamizi wake namba moja. Yaani ukimwona Hersi ndo kama umemuona Gharibu. Sasa huyo huyo yeye ndiye aliyekuwa kwenye mchakato wa mabadiliko ya katiba, mchakato wa mabadiliko ya tunasema ni transformation. Watu ajabu ni kwamba tunaona watu ambao wako kwenye transformation wanatengeneza hiyo transformation. Ndio hicho alichokisema Huruma kwamba ni kama vile mtu anakuja na majibu anayo mfukoni, kwa sababu tayari anajua huku ndani kuliko tengenezwa. Watu wakihoji, kwa mfano, what if mtu akisema kwamba mlikuwa mnatengeneza au mnajitengenezea mazingira ya nyinyi kwenda kufanikiwa kirahisi, kama mfano ambao ameusema Huruma, nadhani watu wataona kama unamchukia huyu mtu, lakini sio chuki.
Kwa hiyo hoja,
Ni mtazamo wa kila mtu juu ya jambo lenyewe linavyokwenda.
kwa jemedari, katiba inaruhusu, ila kuna ukakasi wa kimaadili ndio tatizo.
Yes. Ya kubwa. Na ndio kitu kikubwa tunapaswa kuwa.
Kwa hiyo maana, kwa hiyo tuwaache Yanga waendelee na mambo yao.
Yes, sisi tunapaswa kuwa na viongozi waadilifu. Ndio maana maadili yanakukataza jambo fulani, na kuna kamati ya maadili. Hata viongozi wanapaswa kufollow, kufuata hayo maadili, na wapo ambao wanatakiwa labda kusema unamiliki nini, unafanyaje na kuwa hivi, kwa sababu tu ya kimaadili. Sio jambo la kimaadili, sio dogo, ni jambo kubwa. Kama tutakuwa na viongozi ambao hawako kimaadili, hata kwenye kutuongoza hawatofuata maadili.
Kama Hersi ataamua sasa naacha kazi GSM, nigombee uwenyekiti ama urais Yanga, bado itasimama kwenye ukakasi wa kimaadili
Iwe kaacha kweli, sio tu wewe leo hapo Twalibu tuambie umevaa gauni afu tuambie sasa mimi mwanamke, hapana. Na wakati shughuli zote za kiume unazifanya. Sio kama no.
kutokana na kuelewa.
Kwanza unanielewa? Ngoja basi twende taratibu. Wewe hapo unaweza kuamua kuvaa gauni ukasema mimi kuanzia leo mwanamke, wakati shughuli zingine zote za kiume unafanya, kisa umevaa gauni. Kwa hiyo tunatakiwa tujue kweli umekuwa mwanamke.
Sawa. Twende taratibu jemedari. Hersi ni mwanachama wa Yanga. Ukiwa mwanachama ina maana una haki ya msingi kama mwanachama, ikiwemo kuchagua, kuchaguliwa na haki nyingine. Sasa nafasi ya Hersi Yanga inamzuia vipi kutokana na haya ambayo maisha anayoyaishi hivi sasa, ili asiweze kutimiza haki zake za msingi? Ina maana akae na kadi kama ganda.
No, unajua kilichopo Twalibu, sijui kama tunaelewa hapa kidogo pana, sio kama pako so technical kiasi hicho. Yaani ni naona kama padogo tu hivi. Ni kwamba kama tulivyokuwa tunasema awali kwamba unajua huwezi kushika kofia mbili at a time.
Labda moja ataachia.
Ndio sasa udhaifu wa katiba labda. Unajua kwenye controversy kama hizi ndio tunapojiuliza tukajua kwamba kuna sehemu labda katiba yetu haikusema sawa sawa. Kwa the other time
Unajua Jimmy, mimi sio kama sijakuelewa. Mimi Jimmy, unajua homa yangu inakuja kwamba Igangula amesema kwamba katiba haimfungi, na wewe ukasema hivyo hivyo, lakini ukasema ukakasi wa kimaadili.
Hata mimi nimesema hivyo hivyo. Ndio.
Ina maana kwamba anachokifanya Hersi yupo katika mlango sahihi.
Sasa Twalibu unauliza kitu gani?
Sasa hili joto lililopo kwenye maadili linakuwaje tatizo tena?
Sasa maadili imekuwa sio tatizo.
Yaani linakuwaje joto, inakuwaje tatizo la kimaadili wakati katiba inaruhusu?
Kukiwa kwamba umemsikia Huruma alichokisema.
Alisema kwamba ni sawasawa umetunga, yani unakwenda kwenye mtihani una majibu.
Wao walikuwa wanapata mitihani kwa sababu kulikuwa na mtu anajua majibu mapema. Shughuli hizi zote zimeandaliwa na wanaogombea, manake wao walikuwa na majibu tayari wapo wanao mfukoni.
Walioridhia kuifanya Yanga iende kwenye mabadiliko ni nani?
Wanachama.
Na viongozi wa Yanga.
Ndio wenye timu. Ndio wenye timu wanachama.
GSM walikuwa ni wawezeshaji. Kama waliombwa kuwezesha, kama walioomba kuwezeshwa ule mchakato, waliombwa kuwezesha mchakato.
Fanyaje? Kufanyaje? Twalibu, wajumbe waliokuwepo kwenye huo mchakato wengi wao ndo wanaomba leo.
Lakini ndani ya GSM kuna watu wana interest za Wajumbe waliokuwepo huko.
Yes.
Kwa hiyo maana washaona kwamba tumetengeneza mlango tupite wenyewe. Family life, tuendelee na mengine bwana, Ijumaa leo.
Jambo jingine mimi niliongeze. Hebu tumsikilize Mwakalebela kidogo. Tumsikilize, mimi na kitu cha kuongeza.
Sababu tumeona jinsi tulivyoipokea Yanga katika kipindi kigumu, na tumefika na Yanga katika kipindi hiki cha neema ambapo tunategemea kupokea makombe matatu wanyang'anya wapinzani wetu. Hatuwezi kusema kwamba sisi kama uongozi tumefikia pale peke yetu. Kuna watu waliokuwa nyuma wakitusaidia kutufikisha pale, tukisaidiana nao. Tuliacha milango iwe wazi, tufanye nao kazi na matunda wanayanga wote wanayaona. Kwa hiyo mimi leo hii nimekuja hapa kwanza kuaga rasmi wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans kwamba sitagombea, lakini pili kikubwa, hatukuwezi kwamba Yanga tuwache kama watoto yatima. Ndio maana leo nimekuja kuunga mkono jitihada zote za Engineer Hersi Said kugombea nafasi ya urais wa klabu yetu ya Young Africans.
Hoja.
Ya, nimemsikia.
Ulikuwa unataka kusema nini hapo baada ya kumsikia Mwakalebela?
Nimemsikia kwa sababu shida yangu ilikuwa moja tu kwenye jambo hilo. Nilipata karatasi moja hivi ya Young Africa ilisema taarifa kwa umma, kalenda ya matukio ya uchaguzi mkuu Young Africans. Tukio la mwisho kabisa ni kampeni ambalo inapaswa kufanyika kwa mujibu wa kalenda kati ya tarehe 5 mpaka 9 mwezi wa 7. Ukisikia maelezo ya Mwakalebela, wataalamu watanikosoa. Unajua kuna technicalities za uchaguzi. Mnaporudisha fomu, mnapokwenda kuchukua fomu, kuna vitu vinakatazwa sana kwa sababu baadaye utashindwa kuvitofautisha vitu hivyo na kampeni. Na unajua kuna pingamizi, ipo sio tarehe 13 mpaka tarehe ngapi wakati wanapitia majina chati nayo. Mtu anaweza akaja akaclaim kwamba hapa watu walikuwa wanafanya kampeni kwa sababu yameelezwa mambo mengi yakamuhusisha na mgombea ambaye anarejesha fomu. Kwangu mimi haijakaa sawa sawa. Nadhani kaka yangu Fredrick Lugano Lamek Mwakalebela anaujua utaratibu wa uchaguzi.
Lakini Yesu kaeleza wasifu wa mgombea bwana. Kama ameridhishwa na ndio maana anamuunga mkono.
Twalibu, yameanza kuzungumzwa mambo yaliyofanywa Young Africa, tulifungua milango, maana yake sisi tulikuwa tunafanya nao na tu hivi, anaonyesha kwamba tulikuwa tunafanya.
Kwani jemedari mimi hapa nikiulizwa na Kitenge, wewe unamuunga mkono jemedari awe kiongozi wa waandishi wote Tanzania. Sasa kabla ya uchaguzi kwa nini umemuunga mkono? Nikaanza kueleza utendaji wako ninavyokutambua.
Come on Twalibu.
Na hapo napiga kampeni.
Twalibu, hebu sikiliza basi kwanza. Mwakalebela kwa makamu wa mwenyekiti wa Young Africa. Young Africa iko wanafanya kazi na GSM na Hersi alikuwa sehemu ya Young Africa. Sawa, hicho unachokisema kilingani na mimi kwa sababu mimi na wewe hatufanyi kazi yoyote ya uandishi kwa pamoja ambayo utatakiwa wewe No, kwenye huko kwenye kugombea hakuna sehemu ambayo mimi na wewe tumefanya kazi ya kugombea kwenye hiyo taasisi kwa wakati mmoja.
Tunafanya kazi wote EFM.
Sawa? Kwa hata ukinielezea utanielezea kinje. Sio kama unanielewa. Unielezee kwenye ndani hiyo ya taasisi hiyo. Utanielezea kinje. Sawa? Na huhusishi mafanikio ya taasisi hiyo kwa wakati huo na wewe. Ukihusisha manake ulikuwa sehemu. Ukiwa sehemu unafanya kampeni kabla ya wakati. Sio kama tunaelewana hapa.
Kwa hiyo ina maana hapa kwa muktadha huo ina maana tayari kampeni zimeanza au maoni tu?
Haya ni maoni tu. Haya ni maoni yangu tu.
Haya, sawa.
Kwa maoni yangu mimi nimeona
Wewe maoni yako.
Bwana mchunga hela unaye hapo?
kwamba kama vile
Mchunga hela unaye hapo?
Bwana.
kuna dalili za kampeni. Jamani, kwanza niseme Twalibu anajulikana.
Aha.
Aliyesema hapa ni
Kasema nani?
Oruma.
Huruma kwamba
Nani alosema?
Bana, ngoja bana.
mgongo wazi.
Alosema nani?
Bwana ngoja.
Kitu ambacho wenzetu kwenye redio.